Wa kuwalinda, kuwatetea kutokana na mabadiliko yanapotokea, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Mungu alipomwonyesha ile ndoto Farao, alimwonyesha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yatatokea. Kuna kipindi ambacho miaka 7 hakutakuwa na mvua kama mlivyozoea kulima na kuvuna. Na bila kufunua hili, watu wangu, yani kanisa langu, wataangamia. Kuhakikisha ya kwamba taifa teule la Mungu hawaangamii kwa njaa, ndivyo pia watumishi wa Mungu, taifa teule la Mungu lilikuwa ni kanisa katika Agano la Kale. Kanisa katika Agano Jipya ni watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo watumishi tunapaswa kuhakikisha kanisa aliangamii kwa njaa. Njaa ya kiroho, kukosa chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu, lakini pia njaa hii ya kawaida ambayo ilitokea kutokana na majanga yaliyotokea wakati ule ya tabia nchi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia sisi viongozi wa kiroho tunapaswa kufanya kama Yusufu pia. Kuwa kwa Yusufu, kwa Farao alishindwa na akachanganyikiwa, washauri wake aliokuwa nao hawakuweza kumshauri. Inawezekana wakati mwingine kuna watu ambao wanaelewa kinachoendelea lakini wanaogopa, kwa sababu unaona Farao alipochanganyikiwa anasema sasa nitawaua wote, mmeshindwa kunifasiria ndoto, nitawaua wote. Sasa mtu anasema anaua wote, hata kama una ushauri utamsogelea eh? Lakini pamoja na kwamba hata kama Farao anafanya tofauti na vile Mungu anavyotaka, bado viongozi wa kiroho wana wajibu kama vile Yusufu alivyotimiza wajibu wake na utawala wa Farao ambaye alimtambua Yusufu ukawa vizuri. Kwa hiyo viongozi wa kiroho, haijalishi hata kama watawala wanabadilika, hata kama ni mtawala asiyemjua Yusufu, hata kama ni mtawala asiyemjua Mungu wa Yusufu, bado watumishi wa Mungu wanatakiwa kufanya wajibu wao. Na wajibu wao wa kwanza ni kuomba, lakini wajibu huo hauishii tu kuomba. Kipindi tulicho nacho, viongozi wa kiroho tunaambiwa tuombe tu. Tunaambiwa sisi tuna wajibu tu wa kuomba, tuishie tu kuomba. Lakini tunapoona mambo hayaendi sawa, tunaambiwa tusiseme, tunyamaze. Hebu fikiria kama Yusufu angenyamaza. Na wakati mwingine hata kanisa tunapohubiri vitu kama hivi, wakati mwingine waamini hawatuelewi. Wanasema na huyu mchungaji naye amekuwa mwanasiasa. Kuna uhusiano kati ya maisha ya kiroho na siasa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Yusufu hakubaki tu kuwa kiongozi wa kiroho, alihusika pia na kwenye siasa, na ndio akaweza kuiokoa nchi ya Misri na njaa, na ulimwengu mzima wa wakati ule walifuata chakula kilichokusanywa na Yusufu katika nchi ya Misri, na akaweza hata kuliokoa taifa lake teule, uzao ambao Mungu aliamua kuubariki, uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wakati mwingine hata watu hawatuelewi. Siasa ni maisha nayo. Kwa hiyo Tunapozungumzia mambo ya kiroho, huwezi kuzungumzia mambo ya kiroho tu usizungumzie mambo ya kisiasa, kwa sababu siasa pia ni maisha. Kunapotokea mabadiliko ya watawala kama ilivyokuwa kwa Farao, mabadiliko hayo yanagusa maisha ya watu, na miongoni mwa hao watu ni watakatifu wa Bwana, ni watakatifu wa Mungu, ambao Mungu anasema kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora na ndio ambao Mungu anapendezwa nao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Na ndiposa sasa ule umoja ambao Yesu aliuomba unapokosekana kwa kanisa, wale watumishi kama Yusufu wanapohusika na mambo ya kisiasa au mambo ya kiserikali, kunakuwa na watu wengine humo humo ndani ya kanisa au Wakristo ambao wanawasaliti ndugu zao kwa kusema hawa acha yawatokea yanayowatokea kwa sababu wameingilia siasa. Wanajiweka pembeni. Unajua Mordekai alichomwambia Esther? Unajua alichomwambia baada ya Esther kuona kwamba lile jambo aliloambiwa na Mordekai la kuwaokoa Wayahudi wote, akaanza kujiona kama yeye hahusiki kwa sababu tu yuko kwa mfalme. Mordekai anamwambia usijidhania kwamba wewe utakuwa salama kwa sababu wewe pia ni Myahudi. Kama Wakristo wanafanyiwa jambo lolote baya, si ni Wakristo? Na wewe unajiita Mkristo, lakini unawasaliti Wakristo wenzako. Wewe unategemea baada ya hao Wakristo kufanyiwa mabaya, nani atakayefuata? Wewe utakuwa salama? Chukulia wakati wa Mordekai. Haya, Esther asihusike, awasaliti ndugu zake eti kwa sababu yeye tayari ni malikia. Wangeanza kuuawa Wayahudi wale waliokuwa Shushani ngomeni, lakini baadaye kwa sababu ule muhuri, ule waraka wa amani uliowekwa muhuri ulikuwa umeandikwa kuua Wayahudi wote. Kwa hiyo angemalizwa wale walioko Shushani ngomeni wanaotambulika kabisa kwamba hawa ni nani, ndio Wayahudi. Baadaye watu wangesema hata huyu Esther, huyu malikia naye ni Myahudi. Kwa hiyo mfalme unatakiwa umtoe kulingana na huu waraka. Lisipungue neno, lisitanguke neno lolote. Unatakiwa umtoe na huyu malikia auawe kama Wayahudi wengine walivyouawa. Na cha kushangaza, mambo yanayotokea sasa hivi hayakuwahi kutokea hapo kabla kwenye nchi yetu. Sawa? Lakini kama nilivyosema kwenye Biblia, Biblia ina kila kitu. Biblia inazungumzia juu ya tawala mbalimbali na falme ambazo zimepita. Tawala mbaya, wafalme wabaya, wafalme wakatili. Ndio maana nikakwambia hakuna kitu kipya. Lakini kwa nchi yetu tunaona ni kitu kipya na kinaonekana hivyo Kwa sababu unajua hao watawala wanatawala kwa kutegemea miongozo iliyoko kwenye hizo nchi. Yaani hizo nchi katiba zao zina mwelekeo gani? Kuna nchi ambazo wao hawaamini kabisa mambo ya Mungu na hawataki kusikia habari za Mungu na hawataki kuona ya kwamba hata katiba yao inaruhusu kwamba mtu akisema anamwabudu Mungu atakamatwa, atafungwa au atauawa. Kuna nchi za kikomunisti kama China. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, kuna watu wanaabudu. Unajua kwenye maandaki ni mahali ambapo watu wanaingia wakati wa vita. Lakini kutokana na masharti ambayo yako kwenye ile nchi na kiongozi wake hataki kusikia watu wanamwabudu Mungu wa kweli, wamepiga marufuku, na ukikutwa unaabudu unanyongwa. Kwa hiyo nilikuwa naangalia nikaona watu wako kwenye maandaki wanamwabudu Mungu kwa siri, kwa kujificha. Ina maana kwenye hizo nchi hamna uhuru wa kuabudu. Lakini kinachoshangaza sasa, kule hatuwezi kushangaa kwa sababu ile katiba ndivyo inavyomruhusu huyo mfalme aweze au rais kuongoza hivyo. Lakini katika nchi yetu ya Tanzania kinachoshangaza ni kwamba, unajua kwa nini katika kipindi hiki watu yani imetokea mshangao, imetokea sitofahamu. Na kama sasa hivi imechukua karibu mwezi mzima. Unashangaa watu wanazuiwa kumwabudu Mungu aliye hai. Na kibaya zaidi, haijatokea mara moja. Ingetokea mara moja tunaweza tukasema kwamba hili ni kosa ambalo limetokea na huyu mtu pengine amekosea kwa sababu ni mwanadamu. Na kwa sababu ni mwanadamu, akitambua kosa lake na kutambua kwamba nchi yetu hapa inatoa uhuru wa kuabudu, akajirekebisha. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu wanazuiwa kumwabudu Mungu aliye hai. Na kibaya zaidi, mpaka imefika wakati nimeona kwenye televisheni damu ya watu wa Mungu ikimwagika, watu wanapigwa mpaka damu inamwagika. Kwenye nchi ambayo katiba yake inatoa uhuru wa kuabudu, inasema ni nchi ambayo inatoa uhuru wa kuabudu. Yaani katika historia ya nchi yetu mimi naona haya mambo ni mageni kwangu, sijui kama yaliwahi kutokea huko nyuma kwenye nchi yetu. Nafahamu kanisa lilikuwa limepitia mateso tangu karne ya kwanza, kanisa la kiulimwengu. Lakini kwenye nchi yetu haya mambo ni mageni. Ni mabadiliko ya maisha yanayotokana na watawala kubadilika. Sasa kama haya mambo yanayotokea ambayo yanahusu maisha ya watu, yanahusu uhai wa watu, yanatokea, sisi kama viongozi wa kiroho, kama ilivyokuwa kwa Yusufu, tunyamaze? Kwa sababu kuna njia mbili tu kunapotokea matatizo kama haya. Njia ya kwanza ni maombi. Njia ya pili, kwenye ile Isaya 58:1 anasema piga kelele usiache. Kelele zinasaidia. Ndio maana kunapotokea tatizo lolote au mtu kavamiwa, watu wanapiga yowe. Sasa wewe umevamiwa ukanyamaza, usipige yowe, so utakuta umeshauawa.
na kila kitu kimeshaenda. Lakini unapopiga yowe, hata yule ambaye amekuja kwa nia mbaya ataona huyo ameshapiga yowe, atapata msaada kutoka kwa watu wengine. Unajua, hata wakati ule wa Yesu watu walijaribu kuwanyamazisha wanafunzi wa Yesu, lakini Yesu akasema hata hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele, bado mawe yatapiga kelele. Kwa hiyo kumnyamazisha mtu wa Mungu, kumnyamazisha Yusufu sio ufumbuzi, hujatatua tatizo, kwa sababu kuna mawe yatapiga kelele. Unajua tunaishi katika ulimwengu wanasema wa sayansi na teknolojia, ulimwengu wa utandawazi. Yale ambayo Yesu alisema miaka mingi iliyopita kwamba mawe yatapiga kelele, wakati mwingine alikuwa anatoa unabii wa siku za mwisho pia, kama unabii ambao nabii Danieli aliuona, alionyeshwa na Mungu ya kwamba katika siku za mwisho maarifa yataongezeka. Unajua kile kinachosemwa sasa au kinachokisema mimi sasa, tayari kuna mtu mwingine alishasema huko nyuma. Kuna mtu mwingine tena amesema leo. Na kutokana na teknolojia unaona hizi sauti zinahifadhiwa. Unaona hata hayati baba wa taifa, japo amekufa na miaka mingi, lakini sauti zake alizokuwa anasema, zile klipu zake unapozisikiliza, kile anachosema utafikiri huyu mtu yuko hai. Utafikiri anasema kitu ambacho ameona sasa hivi, lakini kumbe Mungu alishamuonyesha yatakayotokea, na Mungu huyo huyo akasababisha ule ujumbe ukahifadhiwa au kuharibiwa, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba huu ujumbe utakapohifadhiwa utakuja kuwasaidia na watu wa kizazi kingine hata baada ya huyu mtumishi wangu kuwa ameshakufa. Kwa hiyo sasa hivi watajaribu kumnyamazisha mtumishi awaye yote wa Mungu, lakini mawe yatapiga kelele. Hivyo vyombo vitapiga kelele, zile sauti zilizohifadhiwa zitapiga kelele. Hayo ndio mawe yenyewe. Unajua hata kuna wakati walimkamata Mtume Paulo. Unajua watumishi wa Mungu wanapitia katika mambo ya dhiki nyingi. Ndio maana Mtume Paulo akawaambia imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Vinanifuata, vinaningojea. Lakini ni kwa sababu tu ya Mtume Paulo kusimama katika zamu yake kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Na yeye pia alifungwa, alikamatwa na kufungwa. Lakini alichokiona anasema, ninyi simenifunga kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu hata mimi hapa nahubiri neno la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki chote ni neno la Mungu ninachohubiri. Na Mtume Paulo alikuwa anahubiri neno la Mungu. Baada ya kukamatwa na kufungwa kwa sababu ya neno la Mungu, akasema okay, mimi mmenifunga, mmeniweka gerezani, lakini sio solution, sio jibu. Neno la Mungu alifungwa, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwenye Injili ya Yohana 1:1-5 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema mimi hata mkinifunga, mimi sio nuru, mimi sio neno, neno mmeliacha huko, litaendelea kuangaza. Kwa hiyo mnajisumbua tu. Haleluya. Kwa hiyo mnajisumbua tu. Na karibu nyaraka zake nyingi ambazo zipo zimeandikwa kwenye Biblia, Mtume Paulo aliziandika akiwa gerezani. Huwezi kuzuia makusudi ya mtumishi wa Mungu. Kule unakompeleka ndio unafungulia mlango wa kuifanya kazi ya Mungu, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Naona ndugu zake walimchukia kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu ya ndoto zake, kwa sababu ya ukweli wake. Na sasa hivi watumishi wa Mungu wa kweli wanachukiwa kwa sababu ya maneno yao. Kwa sababu kuna watumishi wa aina mbili. Kuna watumishi ambao wanamridhia Yezebeli, hawamwambii ukweli, hawawaambii watawala hata pale wanapokosea, hawawaambii ukweli. Lakini lishukuriwe jina la Bwana kwa sababu bado tuna watu kama Yusufu, ambaye aliweza kuwa msaada katika utawala wa Farao. Wapo pia watu wa Mungu. Mungu bado anao, hata kama hawajulikani, hata kama hawana umaarufu. Wapo, hawajulikani na wanadamu, lakini wanajulikana na Mungu aliye hai. Kama ilivyokuwa kwa Daudi. Samueli anapoenda kumpaka mafuta, amefika nyumbani mwa Yese. Kuna waliokuwa wanajulikana, kaka zake kina Eliab na wengine. Na yeye Samueli, kwa sababu alikuwa anatazama kibinadamu, anaangalia maumbo yao, anasema da, hili pandikizi, huyu mtu mrefu ana umbo na nini, huyu ndio anaweza akawa masihi wa Bwana. Wote watoto wa Yese wakapita pale, hakuna. Yese anaulizwa na Samueli, hivi hakuna mwingine? Baadaye ndio anakumbuka. Yaani mtu anayetafutwa kumbe hata yani ni kama amesahauliwa, kama Yusufu alivyosahauliwa gerezani. Lakini kumbe Mungu ndiye anayemtafuta huyo. Ndio anasema kuna kijana, tena huyo ni mdogo mdogo tu, huyo ni mdogo, hafai hata kwenye hii kazi ya ufalme, hafai, ni mdogo, ni kijana mdogo. Na ndio maana tumempa kazi ya kuchunga tu, yeye yuko machungani anachunga kondoo. Lakini sikia neno la Nabii Samuel, anasema hatutakaa, tutaendelea kusimama, haijalishi yuko umbali gani, anachunga wapi, mpaka atakapokuja. Na alipokuja, Mungu anamwambia Nabii Samuel, ndio huyu niliyemchagua, mpake mafuta, mimina mafuta. Na alipomimina mafuta, mafuta yakakubali kutoka. Hawa wote alikuwa akijaribu kumimina mafuta, mafuta yamegoma kutoka. Lakini sasa amepatikana mhusika mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kelele zote hizi tunazofanya ni kwa ajili ya kanisa.
Kipaumbele cha kwanza ni kwa ajili ya kanisa, maisha ya watu wa Mungu. Mungu anatoa kipaumbele kwa watu wanaomtii, watu wanaomheshimu. Unaona hata sababu ya Mungu kumtoa Yusufu kutoka katika nchi yake na kumpeleka Misri ilikuwa ni kwa kusudi moja tu. Mungu alishaona njaa itakayotokea, ndio maana akamwandaa Yusufu mapema. Na kusudi la kwanza la Mungu ilikuwa ni kuwaokoa watu wake, taifa teule. Lakini baada ya taifa teule kuokolewa, tunaona sasa hata watu wengine, mataifa mengine walipona ile njaa kwa sababu ya taifa teule, kwa sababu ya Yusufu, kwa sababu ya mtu mmoja Yusufu aliyekuwa na sifa. Hebu fikiria kama Yusufu asingesimama vizuri, alafu lilete hilo sasa, lilete hilo katika maisha yetu, lilete hilo katika nchi yetu, lilete hilo katika Afrika yetu, lilete hilo katika ulimwengu mzima. Kama kanisa la Mungu ambalo limesimama sasa hivi badala ya Yusufu. Sasa hivi Yusufu ambaye tunamsema yeye hayupo, alishatumikia kusudi la Mungu, alishatumikia shauri la Mungu na akaingia utukufuni. Sasa hivi Mungu ameinua watu wengine, ameinua kanisa lake, ndio analolitegemea. Hebu fikiria katika nchi yetu, ili wimbi lililopo linaloipata nchi yetu ya Tanzania, na watu wana wasiwasi kuhusiana na amani ya nchi yetu kama itaendelea au itakuwaje. Kwa sababu kama nilivyokuambia, kuna viashiria ambavyo vinatokea ambavyo hatukuviona huko mwanzo. Sijawahi kuona mtu anamwaga damu. Nilisomaga tu kwenye historia ya kanisa kwamba kuna watu katika kanisa ambao walimwaga damu kwa sababu ya imani. Lakini sasa hivi haya yanatokea. Sasa kama yanatokea, hebu fikiria kama hakutakuwa na mtu ambaye anaweza kusimama katika zamu yake, kama Nabii Habakuki alivyosema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nione kile ambacho Mungu atanielekeza, nione kile ambacho Mungu ananiambia nifanye, na nifanye kwa kumaanisha kama Yusufu alivyofanya. Hebu fikiria kama watakosekana watu kama hao, kama kanisa litakosa watu kama hao, ambao kanisa ndio Mungu ameweka tumaini kwake, ndilo analolitegemea, kama alivyoweka tumaini kwa Yusufu, kwamba Yusufu angeweza kusimama katika zamu yake na akaweza kuliokoa taifa zima alikuangamia kwa njaa. Sasa hebu fikiria kama Mungu hatakuwa na hao watu wa aina ya Yusufu ndani ya kanisa, kitu gani kitatokea? Yeah? Mungu anatutaka kila mmoja asimame katika zamu yake. Kama wewe una sifa ya kuwa kama Yusufu, unatakiwa kusimama vizuri katika zamu. Wewe ni kanisa. Tunapozungumzia maisha ya kanisa katika utawala wa Farao asiyemjua Yusufu, ni vizuri pia ukaelewa tunaposema kanisa tunamaanisha nini. Tunaposema kanisa, tayari nimeshasema kwamba kuna kanisa la Agano la Kale, kuna kanisa lililokuwa. Kanisa ni moja, Haleluya. Kanisa ni moja, isipokuwa limekuwa katika vipindi tofauti. Kuna kanisa lililokuwa katika kipindi cha Agano la Kale, ndio hili taifa teule ambao walichukuliwa utumwani Misri, walikuwa utumwani Misri. Baadaye walienda kule kwa njaa, wakawa wanaishi kule, lakini tunaona baadaye utawala ulipobadilika ndipo wakaanza kutumikishwa sasa. Ndipo Farao asiyemjua Yusufu alipoanza kuwatumikisha na wao wakawa watumwa katika nchi ya Misri. Tutaona huko mbele tutakapokuwa tunaangalia zaidi habari za Farao asiyemjua Yusufu. Lakini walipokuwa huko, Mungu aliwakomboa kutoka katika utumwa ule kupitia Musa. Na kanisa la Agano la Kale linafanana sana na kanisa la Agano Jipya. Wao walikuwa na kiongozi Musa, lakini katika Agano Jipya kiongozi wetu ni Yesu Kristo ambaye ametukomboa. Wao walitolewa katika nchi ya Misri na kwenda katika nchi ya ahadi ya Kanaani, lakini sisi Yesu Kristo anatutoa katika ulimwengu huu na kutupeleka katika nchi mpya na katika mji mpya kule mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maana ya kanisa ni watu ambao wameitikia wito wa Mungu. Sawa? Wapo katika Agano la Kale, lakini pia wapo katika Agano Jipya. Na kwa sababu wameitikia wito wa Mungu, wameitwa na Mungu kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Maandiko yanasema Ibrahimu alipoitwa aliitika. Alipoitwa na Mungu akaitika. Na ndio ikawa sababu ya Ibrahimu kuwa baba wa imani katika Agano la Kale, katika kanisa la Agano la Kale, la kipindi cha Agano la Kale, lakini pia ni baba wa imani katika kanisa la Agano Jipya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ili kanisa ni wale waliotii kuanzia Agano la Kale. Tunapata watu waliotii. Mmojawapo ni Habili. Kutokana na utii wake akauawa na ndugu yake, lakini tunaona Mungu akamleta Seti kuendeleza ule uzao. Lakini kumekuwa na watu wasiotii kama Kaini. Na tangu wakati huo kuna makundi mawili ya hao watu, wanaotii au walio upande wa Mungu, au ndio tunasema ni kanisa. Sawa? Lakini kuna wengine walio nje ya kanisa wasiotii. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa tunamaanisha wale watu ambao wameitikia wito wa Mungu baada ya ule uasi wa Edeni. Wale wote ambao waliitikia wito wa Mungu, ikiwemo Adam na Hawa, baada ya ule uasi, tunaona maandiko yanasema Mungu akawatafuta akawaita. Na walipokuwa wanavaa yale mavazi ya majani waliojifanyia, Mungu kwa ajili ya kuwapatanisha wao na yeye akachinja mnyama, damu ikamwagika, na damu ilipomwagika ikawapatanisha watu walioasi wa Agano la Kale wakapatana na Mungu. Na kwenye ile Mwanzo 3:21, ile ngozi ya yule mnyama aliyechinjwa, maandiko yanasema Mungu akawatengenezea ikawa ni vazi lao, akawavika mavazi yale ya ngozi. Kwa hiyo hapo tunaona Adam na Hawa wakitii, wakimtii Mungu. Mungu aliwaita kwa upya baada ya ule uasi, amewaita kwa upya, akawatafuta kwa upya, wakatii kupitia damu ya yule mnyama, wakahesabiwa haki kama watu wengine waliohesabiwa haki katika Agano la Kale kupitia damu za wanyama, wakahesabiwa haki, kwa sababu kulikuwa na mpango wa Mungu wa muda mfupi kwa watu wa Agano la Kale, lakini pia Mungu alikuwa na mpango wa kudumu wa watu wake katika Agano Jipya. Kwa hiyo alitangaza huo mpango baada ya ile Mwanzo 3:21 kuwatengenezea Adam na Hawa mavazi ya ngozi. Ukirudi kwenye Mwanzo 3:15 anatangaza mpango wake ya kwamba ameweka uadui kati ya mwanamke na nyoka, na uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke utauponda kichwa uzao wa nyoka. Kwa hiyo alikuwa anatangaza ya kwamba uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu wa Agano Jipya, aichukuae dhambi ya ulimwengu wote, atakuja, haleluya, na atamwaga damu yake ambayo kila mtu atakayemwamini itaweza kumsaidia, ataweza kuokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo wale wote ambao wameamini damu ya Yesu Kristo, yaani wale wote ambao wamepita kuanzia Agano la Kale, walioamini damu za wanyama ambazo Mungu aliwaelekeza, kwa sababu Biblia pia inasema katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo watu wengine wanaamini dini zao, lakini tayari umeshaambiwa katika Agano la Kale watu waliamini juu ya upatanisho kupitia damu za wanyama, na hicho ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya ambapo mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo atamwaga damu yake kwa ajili ya watu wote. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wale wote ambao kuanzia Agano la Kale waliamini na mpaka Agano Jipya walioamini, hao ndio kanisa. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tumeona ya kwamba katika Agano la Kale tunapata taifa teule. Haleluya. Tazungumza kidogo kuhusiana na hilo taifa teule alafu nitamaliza. Haleluya. Nataka uelewe kitu kimoja. Kama ambavyo nimezungumza kuhusiana na watu wa Mungu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, hilo linaonyesha kabisa kwamba kama nilivyotangulia kusema, taifa teule la Israeli msingi wake ni kwa sababu ya utii wa Ibrahimu, ambaye ndio maana anaitwa baba wa nini? Wa imani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Nisikilize pia, hili ni jambo ambalo ni muhimu kulielewa sana katika kipindi tunachoishi. Sababu ninapozungumza pia kama kiongozi wa kiroho, ninazungumzia mambo ambayo hayahusu tu taifa letu, hayahusu tu kanisa la mahali la hapa Tanzania au Afrika, lakini kanisa la kiulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vita ambavyo vinaendelea kama ambavyo nimesema kwamba tangu mwanzo kumekuwa na watu waliotii na ambao hawakumtii Mungu. Kumekuwa na watu kama Kaini ambao hawakumtii Mungu, wakaasi. Haleluya! Wao hawapo kwenye kanisa la Mungu. Lakini pia kumekuwa na watu wenye kutii. Na mtu wa kwanza kutii baada ya kuitwa, baada ya wito ni Ibrahimu. Haleluya. Sasa taifa teule la Israeli ambalo lipo Mashariki ya Kati, ambalo mara kwa mara, yani limekuwa na maisha ya vita wakati wote. Sawa? Nisikilize vizuri. Hilo taifa teule la Israeli limeshapitia katika vipindi tofauti tofauti likikusudiwa kuangamizwa, likikusudiwa kufutiliwa mbali, kama ambavyo Biblia imekuwa na maadui wengi tangu mwanzo. Kuna Biblia ambazo nyingi, nakala nyingi zilichomwa moto, lakini bado Biblia imeendelea kustahimili, imeendelea kuwepo, na ndio kitabu cha kwanza kinachoongoza kuuzwa na kupatikana katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo kama Biblia ambavyo imepitia changamoto nyingi, ndivyo pia taifa teule hili la Israeli limekuwa likipitia changamoto nyingi. Limekutana na vita ambavyo wakati mwingine ukilinganisha na wale ambao walikuwa wanapigana nao, wale waliokuwa wanapigana nao walikuwa na nguvu kuliko taifa teule la Israeli. Lakini katika vita vyote hivyo, Mungu amekuwa upande wa Israeli. Amekuwa akilipigania taifa lake teule, ndio maana linaendelea kusurvive mpaka sasa hivi. Japo kuna maadui wake ambao hawapendi kuliona kabisa taifa hili likiwa katika uso wa dunia. Na kumekuwa na propaganda nyingi kiasi ambacho hata watu ambao wako kwenye imani ya kumwamini Mungu, watu ambao ni kanisa, na wao wamejikuta wakinaswa katika huo mtego. Vyombo vya habari vyote ambavyo vinaripoti na kuonyesha picha ya kwamba taifa teule au Waisraeli ni watu wabaya, ni watu wauaji, kinyume na uhalisia. Kwa sababu hata hivi vita vinavyofanywa na Israeli, ukichunguza, fuatilia vita vyote ambavyo vimekuwa vikifanywa na Israeli, wao huwa wanafanya vita kama kujibu kile ambacho kimefanywa na adui. Wanapopigwa wanapiga na wao kweli kweli, hawana utani. Na hiyo ndiyo maana ya vita. Kunapokuwa na vita, ndio watu wanasema vita havina nini? Macho. Watauawa watoto, watauawa mama wajawazito, watauawa vilema, watauawa watu wa aina tofauti tofauti.
Kwa hiyo hiyo ni vita. Kunapokuwa na vita, matukio kama hayo yanatokea. Lakini vyombo vya habari vinachukua zile picha na kuonyesha ulimwengu ili ulimwengu waichukie Israeli, kinyume na neno la Mungu linavyosema, kinyume na ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu, baba wa imani. Kwa hiyo unajikuta hata watu wanaojiita ni Wakristo, watu ambao wanajiita ni kanisa, badala ya kuibariki Israeli, badala ya kulibariki taifa teule la Mungu, na wao pia wanaanza kuilani Israeli bila kujua kile ambacho Mungu alimwambia Ibrahimu. Kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami, sikiliza huo mstari wa 3. Amebarikiwa Ibrahimu, yeye ndiye baba wa imani wa kanisa. Tuko pamoja?
Amen.
Kanisa lililokuwa katika kipindi cha Agano la Kale, lakini pia kanisa la sasa lililoko sasa hivi. Sasa anasema, nami nitawabariki wakubarikio. Unaona hiyo siri? Nami nitakubariki wanaokubariki. Yaani unapoitakia mema Israeli, ndio sehemu nyingine anasema utakieni mema Yerusalemu, mji wa Bwana. Utakieni mema. Unapolitakia mema taifa teule la Mungu, na wewe kuna baraka utakazozipata kupitia kufanya hivyo. Ni kama maandiko mengine yanasema, mtu yeyote atakayempatia mtumishi wa Mungu, kama ambavyo nimesema habari za Yusufu, mtu yeyote atakayempatia mtumishi wa Mungu angalau tu kikombe cha maji, atabarikiwa, anastahili thawabu yake, atapata thawabu kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo na hapa anasema mtu yeyote atakayelibariki taifa teule la Israeli, uzao wa Ibrahimu, kwa kufanya hivyo tu, Mungu naye atambariki. Haleluya. Yaani ukaona kwenye televisheni vita vinavyoendelea, ukaliombea taifa teule, ukaliombea ushindi, kwamba katika vita hii lishinde. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umebarikiwa baraka za kiroho na za kimwili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kinyume chake sasa, kama hauelewi na wewe ukaingia kusikiliza na kuamini hizo propaganda za vyombo vya habari zinazotengenezwa zikiwa na lengo ya kwamba watu waichukie Israeli. Na Israeli kuchukiwa ni neno la unabii. Yesu alisema Israeli itachukiwa na mataifa yote. Watu wengi wataichukia.
Lakini ikatokea wewe pia na wewe ukaingia kwenye watu wa kuanza kuichukia Israeli. Unaona hapo anasema baada ya kusema nami nitawabariki wakubarikio, anasema naye akulaanie nitamlaani, naye akulaanie nitamlaani. Kwa hiyo haijalishi hata kama wewe ni Mkristo, ukishaingia kwenye kuilaani Israeli, na wewe utapata laana, utatoka kwenye baraka, badala yake na wewe utaungana na wale watu ambao sio kanisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hutakuwa na sifa ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kanisa la Mungu ndivyo linavyotakiwa kuwa. Na kanisa sio jengo. Kanisa ni watu ambao wameamini, wamemwamini Mungu. Na kwenye Zaburi pia ya 105, Zaburi ya 105 mstari ule wa 6, utaona msisitizo pia wa Mungu kuhusiana na hilo taifa teule la Mungu. Zaburi ya 105 mstari ule wa 6 tunasoma hivi: enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Naona maandiko yanazungumzia kuhusiana na hilo taifa teule la Mungu. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tukija wakati mwingine tutaangalia tena, tutaangalia zaidi kuhusu kanisa na tutaendelea na ujumbe huu. Haleluya. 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 Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama. Haleluya. Haleluya. Kupitia ujumbe huu naamini Mungu ujumbe huu ninaamini Mungu amesema na kila mmoja wetu na kumwonyesha wajibu wake, kile ambacho anatakiwa kufanya, kusimama kama vile Yusufu alivyosimama katika maisha yake, kuishi maisha ya kielelezo kama aliyokuwa nayo Yusufu. Mimi natamani kuishi maisha kama ya Yusufu. Naomba na wewe pia utamani kuishi maisha yanayompendeza Mungu, Maisha ya ushindi, maisha ya kusimama katika zamu, maisha yanayoweza kuzuia maangamizi yasitokee, maisha ambayo yanaweza yakasababisha maisha yawe mazuri, maisha ya kibinafsi. Tunaona Yusufu aliinuliwa, maisha yake ya kibinafsi yalikuwa mazuri. Maisha yake kibinafsi yalikuwa mazuri, hayakuwa kama alivyokuwa, yalibadilika. Lakini maisha ya jamaa lake pia yalibadilika. Maisha ya taifa teule yaliweza kubadilika pia. Taifa teule liliweza kuinuliwa, taifa teule liliweza kuheshimiwa katika kipindi chake, katika kipindi cha Farao anayemjua Yusufu. Hicho ni kipindi kizuri sana, ni kipindi ambacho kanisa la sasa pia linahitaji kitokee, kwa sababu kanisa la sasa wakati mwingine limepoteza heshima, limepoteza kuheshimiwa. Ndio sababu tunashuhudia mambo mabaya yakianza kutokea katika nchi yetu, mambo mabaya ambayo yanaendelea kutokea kwa kanisa katika nchi yetu. Anapomwandikia Timotheo, anatambua nafasi yake ya kiroho. Anamwambia Timotheo, pamoja na kwamba wewe ni kijana mdogo, umepewa mamlaka na Mungu, onya, kemea, karipia, na mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Inasikitisha kuona kanisa la sasa likidharauliwa. Oh,